Hello wana wa Afrika, Ubuntu Bantu, Afrika ni watu sio manyani, na hii ni Pan Africanism Podcast, fikra huru za Mwafrika, kauli mbiu yetu. Leo niko na mwana wa Afrika, yuko katika meza ya duara, atajitambulisha mwenyewe kwenu. Karibu sana kijana wa Afrika.
Asante sana Chifu wa Chionda wa Chionda. Naitwa Gangisa Nkuruchi.
Ndiyo bwana Gangisa Nkuruchi, una hoja gani bwana Gangisa Nkuruchi leo katika meza hii ya duara kuja kumuuliza Chifu Chionda na kuhani wangu mkuu Grand Matuta?
Chifu Chionda wa Chionda, nimekuwa nikiwafuatilia sana na kuhani mkuu Matuta, Alkebulan Matuta, nikiwasikiliza mkisema Waafrika ni watu sio manyani. Nitamani kuifafanua vizuri kwa ili nipate kuifahamu vizuri hii Afrika ni watu sio manyani. Inakuja kuja vipi hapo? Maana sio mimi tu, na huwa ninakutana na wenzangu ambao huwa tunakuwa tunajiuliza maswali kama haya. Hebu nisaidie kuelewa kidogo Chifu Chionda.
Waafrika ni watu sio manyani. Nafikiri wewe ni Mtanzania, ulisomea kutokana na mitaala ya elimu ya msingi ya Afrika iliyoletwa na wakoloni. Tunaambiwa kwamba binadamu wa kwanza alikuwa nyani. Si kweli? Si kweli?
Kweli kabisa Kionda.
Uliambiwa kwamba binadamu wa kwanza alikuwa Sasa mimi kwa mujibu wa mafundisho ya Afrika na ukuu wa mtu mweusi, Mwafrika hajatokana na nyani.
nyani.
Mtu mweusi hajatokana na nyani. Maana nikisema Afrika najumuisha na wale wote ambao wageni wamechukua madaraka katika bara hili. Naongelea mtu mweusi duniani kokote alipo, hajatokana na nyani. Haya ni mafundisho ya uongo ya wazungu kutushusha morali ya kujiamini na kujiamulia mambo yetu, watuone sisi ni chipanzi. Sisi sio watoto wa chipanzi, sisi ni watu.
Chief Chionda, Na swali lingine nitaje kuuliza Chief Chionda.
Ndio.
Tunatokaje hapa ambapo unasema kwamba sisi sio maskini, sisi ni matajiri?
Ndio.
Lakini nikiangalia kweli jamii nzima wao wanasema sio maskini, tunakuwa tumekwama, bado hali yetu sio nzuri. Tunafikaje hapo mtofika kama wewe na Grandmaster Matuta? Maana nikitazama kweli nyie na mnavyosema nyie kweli mpo sawa. Na wao huko wanatokaje hapa walipo kutokana na hii situation inayoendelea kwamba sisi ni watu kila kitu, lakini ukweli kabisa ukitazama hatuna kitu.
Swali lako ni zuri
Gwangisa.
Bwana Gwangisa. Swali lako ni zuri sana kwa mustakabali wa fikra huru za Mwafrika. Mwafrika sio maskini, tunaongea tu, hatubahatishi, tunaongea kwa 100%. Tuko very confidence. Unaelewa bwana? Grand Matuta anaongea kila siku, anatoa kodi, anaongoza miongozo mingi kwa watu waje wawe huru, wajiamulie wenyewe. Mfano mdogo nikwambie, Tanzania tunachimba dhahabu Geita, Tanzania tuna Tanzanite, Tanzania tuna madini ya kila aina. Huo utajiri sio utajiri?
Tajiri Chief Chionda.
Tanzania tuna maji ya kunywa, asilimia zaidi ya 35 hadi 37 ya maji yote ya kunywa duniani yanatoka Tanzania. Utajiri sio utajiri?
Tajiri.
Tanzania tuna mbuga za wanyama, tuna mito, maziwa pamoja na bahari. Huo ni utajiri mkubwa sana. Lakini kwa nini tunashindwa kutumia? Kwa sababu wale wanaotaka vitu hivi viwe vya kwao wao ndio wametoa miongozo ya kuimiliki. Alafu akakutoa wewe akili kwamba hivi vitu wewe huwezi kuvitumia mpaka kwa mwongozo wao. Huwezi kuuza madini ya dhahabu mpaka uitikie kule kwao Antwerp Ubelgiji. Umeelewa? Kwa hiyo madini haya mimi siwezi kukuuzia wewe nikakupa dhahabu ukanipa mahindi. Wametengeneza soko la kwao wenyewe. Umeelewa kijana? Kongo kuna dhahabu zimejaa kila aina ya madini, mbao ya miti mikubwa. Huu utasemaje sisi maskini? Neno umasikini Afrika limeletwa na mkoloni. Kwa sababu gani? Ukishaambiwa maskini na wewe ukiitikia mara 100, wewe automatically unakwenda kuwa maskini kweli. Yaani unapandikizwa. Sasa ninachowaambia, jibu langu sahihi ni hili. Mimi na Grand Matuta kwa uongozi wa kuhani mkuu na mimi Chifu Chionda wa Chionda, hii taasisi ya Pan Africanism na fikra huru za Mwafrika ni kitengo kikubwa cha Alkebulan kurudisha watu nyumbani, warudi kwenye mila na tamaduni. Kwenye mila na tamaduni utapata faida ya matibabu, utatumia mizizi, matunda pamoja na mimea kujitibu bila kuchakachuliwa, kutiliwa, kupelekwa viwandani, kusagwa na kuchanganywa na matilio mengine ambayo baadaye yanakuja kukuzuru. Lakini wao wamekwambia hivi ni bora.
Kama Mwafrika ungetumia mpapai, mzizi wa mpapai, ua la mpapai kujitibu baadhi ya magonjwa, na hiyo inawezekana, lakini wamekwambia hivi ni vibaya. Kama Mwafrika unaamua kutumia mgomba, unaamua kutumia mzizi wa mwembe, mtulatula, umeelewa, kujitibu, wanakuambia hivi ni vibaya. Yaani sasa wakikupeleka hospitali unakwenda kutoa zile pesa zako, wao wanatengeneza. Maana ugonjwa ni biashara, matatizo ya mtu ni biashara, umasikini ni biashara, njaa ni biashara. Umenielewa bwana? Kwa hiyo hivi vitu wao wametutengenezea sisi, kwanza tuwe waoga. Unajua unaotishwa, ukishatishwa yule aliyokutisha ukimuona unamnyenyekea. Kwa hiyo sisi kile tunachoambiwa na wale mabwana wa koloni, sisi ndio tunakikubali. Tumeacha elimu, tumeacha mila, tumeacha tamaduni, uongozi wetu wa kijadi huu ndio uliokuwa unasimamia usalama wa watu, maisha ya watu, kutumia vyote kwa kushare. Lakini elimu ya mzungu, utawala wa mzungu umefanya utawala wa kibinafsi duniani.
Asante Chief Chionda.
Kwa hiyo ninachokwambia sijakumalizia.
Yes.
Kwa hiyo nawakaribisha, kama wewe bwana umejitahidi umefika hapa, na kukaribisha wewe na wenzako, unganeni na Matuta El Kabulani na Chifu Chionda wa Chionda, turudishe Afrika nyumbani. Utajiri upo mikononi mwetu, lakini tumefunikwa kitambaa cheusi usoni tusione. Lakini utajiri ni kitu kidogo sana kwa kupitia taasisi ya Matuta El Kabulani na nguvu zetu za mababu zetu na nguvu za asili ya ulimwengu. Utajiri lazima uwe nao ukiwa kijana wa Afrika, kujenga bara hili liwe imara.
Asante Chief Chionda.
Ndio.
Chief Chionda, leo nimekuona huko katika vazi hili. Mara nyingi kwenye TV, kwenye mitandao na kufuatilia, sijakuona ukiwa kwenye vazi hili. Hebu naomba ukanifafanulia kidogo.
Hili ni vazi la jadi la Mwafrika, alafu leo ni siku ya Jumanne. Kwa sisi wa Afrika, kama sisi watu au Pan-Africanism tunapenda kuvaa. Hii ni day of healing, siku ya uponyaji. Wao wanasema Jumanne ni siku mbaya, lakini ndio siku yenye nguvu. Unaelewa bwana?
Kwa maana yake kumbe pale tulifichwa pale.
Kila kitu kibaya unachokwambia kibaya ujue ndio kizuri na kizuri ndio kibaya.
Halo, sasa nimeanza kufahamu kitu.
Jumanne ni siku ya uponyaji.
Jumanne.
Jumanne ni siku ya kukusanya nguvu.
Jumanne.
Jumanne
Jumanne. Twende.
ni siku ya uponyaji, ni siku ya bahati baadhi ya watu.
Yes. Jumanne.
Jumanne
Halo, na mimi leo nimepata bahati Jumanne ya kukutana na Chief Chionda.
umekutana na Chifu Chionda siku ya Jumanne.
Imekaa vizuri. Yes.
Kwa hiyo ninachokwambia mavazi haya ni mavazi ya asili. Alama hii ngozi ya chui mweusi, umesikia, the Black Panther. Hii inaonyesha nguvu ya chui mwenye meno makali na kucha za kuparua. Yeye huwa hana mesi, hana huruma kwa yule anaotaka kumuinda kwenye eneo lake. Hii ni ishara ya kwamba sisi ni machui weusi wenye kupambania haki yetu na usawa wetu na kutambuliwa kama watu kamili. Na hili tunaliongea kwa nguvu za Grand Matuta El Kabulani pamoja na Chifu Chionda wa Chionda na mashamshia wengine. Nikisema mashamshia, katika El Kabulani kuna Grand Matuta, mkuu wa cheo cha juu anaoketi high place katika piramidi, alafu upande wa kulia anakuwa na shamshia ambaye ndio mimi Chifu Chionda, alafu kuna shamshia wa pili yupo anaitwa kijana fulani, leo yupo hapo kwenye kipindi ungemuona, yeye ni shamshia namba 2. Tunashikilia piramidi ili isianguke.
Sasa Chief Chionda.
Kwa hiyo nia yetu sisi ni kuimarisha Waafrika, na hii nguo ina maana yake ni nguvu.
Asante Chief Chionda. Pia kuna jambo lingine nikuulize hapo. Yaani ndio mtu anahitaji kujoin na nyinyi kwa sababu tayari kila kitu kimekuwa wazi, alafu kumbe ni faida kubwa sana kuwa karibu na nyinyi.
Ndio.
Hebu ninyoshe maelezo basi, na maana mimi nimehangaika sana kuwatafuta. Sasa ili iwe rahisi sasa hata kwa mwingine naye anayefuatilia kama aliyewafuatilia kama mimi, aliyehangaika kuwatafuta mpaka nikakupateni nyinyi, naomba funulie zaidi tunawapataje kiurahisi, maana imekuwa watu wanadhulumiwa sana.
Ndio.
Kuna wengi ukiingia kwenye mitandao nakwambia mimi ndo Chief Chionda, nakwambia mimi ndo Master Shua, mwingine, na watu wamedhulumiwa sana. Lakini leo bahati nimekutana na wewe na natumaini nitakuja kukutana na Grand Master Matuta. Nitakutana naye maana nimeshakutana na Chief Chionda, maana yake lazima nitapanda juu.
Nifafanulie tunawapataje yani kwa urahisi ili mradi tuweze kukutana na wewe Chifu Chionda kama mimi yani manake.
Tuna mawasiliano, tutaweka namba za mawasiliano ya kumpata Grand Matuta na Chifu Chionda chini ya matangazo yetu kwenye platform zetu za TikTok, Instagram, YouTube pamoja na Facebook. Kila klipu au tutakachoweka kwenye platform zetu tutaweka na namba zetu ili watu waje waondokane na umasikini na fikra pandikizi za kikoloni.
Na hii ndio Pan Africa.
Hii ni Pan Africanism Podcast. Kazi yetu ni fikra huru, mtu ajitambue mwenyewe. Aliyokuletea nakwambia kizuri sio kizuri ndio kibaya, cha kwako ndio kizuri. Nasema Utepu amenela.
La.